أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: لقد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صدق الله العلي العظيم. طبعا tumekuwa mwezi wa pili sasa huu baada ya kumaliza Rabiul Awwal, baada ya kumaliza mfungo sita, sasa tumeingia mfungo saba Rabiul Akhir. Bado tuko katika kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwa sasa hivi na kwa muda huu uliobakia tuliokuwa nao Rabiul Akhir hii, tutajaribu kujibu swali linalohusiana bado na Mtume Muhammad, ambalo swali hili limekuwa ni changamoto kubwa, nalo ni swali linalosema maulidi ni nini? Tumewahi kutoa darasa miaka iliyopita katika kuelezea maulidi ni nini, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya darasa zile hazikuwa ndefu, zilikuwa ni fupi mno. Kwa hiyo nimeonelea kwamba kipindi hiki cha Rabiul Akhir tuweze kufaidika bado na kumwelezea Mtume, lakini kuwapeni kitu kimoja kikubwa ambacho kitawasaidieni katika harakati zenu nyinyi kama wasomi na kama mubalighin, ambalo nalo ni swali, maulidi ni nini? Na nilikuwa naomba kwamba kipindi hiki cha maulidi ni nini kifuatiliwe kwa undani mno, kwa sababu ni moja ya changamoto inayowakabili mubalighin, inayowakabili watu ahlusunnati wal jamaa, ambao ndio wengi katika nchi yetu na ambao ndio wasomaji wa maulidi wakubwa. Moja ya changamoto inayowakabili na ambayo watetezi wamekuwa ni wachache kwa upande wao ni kadhia ya maulidi.
kiasi kwamba kumekuwa na picha mpya kwamba maulidi limekuwa ni jambo la mashia, mpaka kikanasibishwa kitabu cha Barzanji ya kwamba ni kitabu cha mashia, na kwamba Sheikh Jaafar el-Barzanji ni mshia, ambapo si mshia bali ni msuni. Bali hapa Tanzania nakumbuka mashekhe wakubwa wa Kiwahabi wamewahi kutamka wakasema ya kwamba mashia ndio wamekuja kuzihuisha maulidi, wakiwa na maana kwamba zilikuwa maulidi tayari zimeathirika, lakini mashia wakaja wakazirudisha upya. Sasa nataka niwapeni kitu kikubwa cha kuweza kuyatetea maulidi. Maulidi ni nini? Swali hili mara nyingi unapolitoa kwa watu na unapowauliza watu maulidi ni nini, jawabu mara nyingi linakuwa maulidi ni bid'a. Ndivyo sivyo? Ha? Yani mara nyingi inakuwa ni hivyo. Maulidi ni mtu anakuambia ni bid'a. La, maulidi ni nini? Maulidi ni bid'a. Bid'a ni hukumu ya maulidi, sio maulidi ni nini. Kwa hiyo unapoulizwa maulidi ni nini, lazima ujibu maulidi ni kitu kadhaa. Ukiulizwa swali la pili, ni nini hukumu ya maulidi, hapo ndio ujibu useme maulidi ni bid'a au ni sunna. Sasa leo nataka nijibu hili swali, maulidi ni nini? Sasa katika kuwapeni faida, sikutaka twende tukazame kwenye vitabu vikubwa vikubwa vya lugha. Sikutaka twende tukazame kwenye lisanu la Arab. Sikutaka twende tukaangalie alqamus. Sikutaka twende tukaangalie vitabu vizito vizito, Munjid, Mu'jamul Wasit vya lugha ya Kiarabu. Sitaki huko. Nataka tujibu swali hili, maulidi ni nini, kulingana na hali halisi ya sisi tunavyojua. Yaani wewe unaishi Kigogo, ukiulizwa maulidi ni nini, ujibu kulingana na mazingira. Maulidi si tuko nayo sisi? Tunaosoma maulidi ni sisi. Kwa hiyo tunapoulizwa maulidi ni nini, lazima tujibu maulidi kulingana tulivyokuwa nayo sisi. Wewe unapoulizwa Wazaramu ni akina nani na unaishi na Wazaramu, Wanyamwezi ni akina nani na unaishi na Wanyamwezi, hakuna sababu ya kurudi kwenye vitabu vya historia kuangalia Wanyamwezi ni akina nani. Tunao Wanyamwezi. Wazaramu tunao. Ni wewe tu kusema Wazaramu ni watu wanaoishi sehemu kadhaa, wenye mila kadhaa, desturi kadhaa. Intaha alkalam. Kwa hivyo na hivyo hivyo tunapotaka kuyajua maulidi ni nini, turudi kwa watu wa maulidi. Sasa watu wa maulidi, maulidi kwao ni nini? Watu wa maulidi, maulidi kwao ukiangalia ni mikusanyiko, ni mkusanyiko, ni watu wanakusanyika mahala, wakati mwingine watu wengi, wakati mwingine watu wachache. Na watu wale ukikusanyika hapo mahala, kuna mambo wanaoyafanya, mambo yasiyopungua 14 wanayafanya.
Hayo ndio maulidi. Kwa hiyo maulidi ni mkusanyiko wa watu, mkusanyiko mkubwa au mdogo, ambao wanaokusanyika mahala hapo wanafanya mambo 14. Hayo ndio maulidi. Mambo hayo wanayoyafanya, wanafungua kikao chao au mkusanyiko wao unafunguliwa ni Suratul Fatiha, ndivyo au sivyo? Ha? Mkusanyiko wa maulidi anachaguliwa mzee, anaambiwa mzee tutilie Fatiha. Mzee anasoma anasema Suratul Fatiha, yani someni Suratul Fatiha. Watu wanasoma Suratul Fatiha. Jambo la pili, inasoma dua. Kwa hiyo maulidi ni mkusanyiko mkubwa au mdogo ambao unafanywa mambo 14 yafuatayo au baadhi yake. Kwanza, kikao kinafunguliwa kwa Fatiha. Pili, kuna kusomwa dua. Tatu, inasomwa tawassul. Ndivyo sivyo? Ha? Ilivyozoeleka huku kwetu mwambao wa Afrika Mashariki ni tawassul inayojulikana kwa jina la wasilatu shafi. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghauthahu bismi lilahi wa bihi badina walau abadna ghayrahu ha ya habadha rabban wa habba dina wa habadha Muhammadun hadina laulahu ma kunna wala baqina inna da'awnaka stajib amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi. Hii ndiyo tawasuli maarufu. Lakini wakati mwingine vile vile nasoma tawassul ya Ahlul Badri, yani majina ya Ahlul Badri, au kwa lugha nyingine Ahlubadiri. Na ndugu zetu wa Kigogo wao kwenye hadhara zao na maulidi yao yanaanzwa kwa tawassul duaul mujir, ajirna min albalai ya mujir. Kwa hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne ni Qur'ani kwa tajwidi, ndivyo sivyo? Vikao vya maulidi ni vikao vinavyosoma Qur'ani ya tajwidi. Jambo la tano ni kupigwa madufu. Hadhara ya maulidi inapigwa na dufu. Jambo la sita ni kumsalimia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Narudia tena, jambo la kwanza ni kusoma Fatiha, jambo la pili ni kusoma dua, jambo la tatu ni kusoma tawassul, jambo la nne ni kusoma Qur'ani, ni kusoma tajwidi, jambo la tano ni kupiga dufu, jambo la sita ni kumsalimia Mtume. As-salatu wassalamu alayka ya Rasulallah, au assalamu alayka ya Rasulallah. Kwa ibara nyingine ile inaitwa salatu ala nabi. Assalamu alayka zainal anbiyai assalamu. Sawa sawa. Kwa hiyo kumsalimia Mtume ni moja ya jambo linalofanywa kwenye maulidi. Jambo la saba ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Kumswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad Sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ha? Mwenyewe Sheikh al-Barzanji akaanza na mlango wa kwanza, abtadi'ul imlaa bismi dhati al-aliyya sallallahu alayhi wa alihi. Sawa sawa, mustadirran faidha albarakati ala ma analahu wa aula. Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi. Kumswalia Mtume, hilo jambo la saba. Jambo la nane ni kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kumsifu Mtume kwa sifa nyingi tu kubwa zinazosifiwa. Kasida zile ni kumsifu Mtume, vipokeo ni kumsifu Mtume, ha? Nyingi tu. Jambo la tisa ni qiyam, kusimama. Ha? Kwenye hadhara ya maulidi huwa tukizungumza mazazi ya Mtume pale watu wanasimama. Jambo la 10 ni mawaidha. Anapatikana mtu mmoja katika wanawachuoni, katika mashekhe, katika maulama, anafanyaje? Ha? Anawatoa mawaidha. Jambo la 11 ni kucheza. Ha? Kwenye maulidi kuna kucheza. Ha? Watu wanatamayal, si ndio bwana? Ikipigwa nzumari hile, yakipigwa madufu, akisifiwa Mtume, furaha zinajaa kwenye mioyo, mwili unatamayal, unapinduka huku na huku, au kwa ibara nyingine tunapiga goti. Hii ndio maulidi. Asa usiniletee habari zako sijui kwenye swarfa, sijui kwenye nahau. Mimi nakuulizia maulidi, maulidi kwenye Kariakoo, maulidi yanafanywaje? Haya ndiyo nayaarifisha mimi. Tamayuli. Jambo la 12 Jambo la 12 ni dua maalumu ya kumalizia maulidi. Ha? Allahumma ya basita alyadaini bil atiya, ya Allah, sawa sawa eh? Jambo la 13, baadhi ya maulidi kwenye ufunguzi wake inasomwa surati Yasin, ndivyo sivyo? Baadhi ya maulidi kabla ya kusoma tawassul yanasoma nini? Surati Yasin. Baadhi, ndio maana sikuitanguliza mwanzo. Jambo la 14, na hili nimeliangalia vile vile muhimu, baadhi ya maulidi kabla ya Qur'ani na kabla ya kila kitu kunafanywa khitma, ndivyo sivyo? Ha? Kuwarehemu wazee, kuwakumbuka wazee. Jambo la 15 la mwisho ni jambo zito na muhimu ambalo hilo madaruweshi wanasema kama halipo basi na mtume hahudhurii kwenye hadhara hiyo. Swala Mtume Muhammad. Jambo gani hilo? Mpunga ni walima, chakula, mpunga, mchele. Hili ni jambo la 15. Kwa hivyo tunaweza kusema ya kwamba maulidi ni mkusanyiko. Mkusanyiko huo Uwe ni mkubwa au ni mdogo, na ndani ya mkusanyiko huo yanafanywa mambo 15. Usiweke 14, weka 15. Hiyo ndiyo definition na ndiyo maelekezo ya maulidi. Ni mkusanyiko mkubwa au mdogo ambao wanaokusanyika kwenye mkusanyiko huo wanafanya mambo 15 au baadhi yake, au baadhi yake. Hayo ndiyo maulidi. Hiyo ndiyo definition ya maulidi. Ijtima'un kabirun kana am saghirun wa yaqumuna ahluha bi 15 amran au ba'daha. Kwa lugha ya Kiarabu ni mkusanyiko mkubwa au mdogo ambao watu wake wanafanya mambo 15 au baadhi yake. Sikuliweka zafa wala sikutaja ziara kuzuru makaburi, kwa sababu hayo yote ni utangulizi wa maulidi na wala sio maulidi yenyewe. Na ndio maana sikutaja kuzuru makaburi wala sikutaja habari ya zafa. Mungu akitupa nguvu na taufiki, insha Allah tutakuja kuelezea haya mambo kuanzia jambo la kwanza mpaka jambo la 15, yote tutayatolea ushahidi ndani ya Qur'ani na ndani ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili tuone, je, kama haya ndiyo maulidi, ni nini hukumu yake? Ni bid'a au ni sunna? Na ndiyo hapo pia tutajiuliza, na je, maulidi yalikuwepo kipindi cha Mtume? Na je, masahaba wamefanya maulidi? Kwa sababu moja ya mambo tunayoambiwa nayo kwamba maulidi hayajakuwepo wakati wa Mtume Muhammad. Sasa tukashasoma definition na maelezo ya maulidi hapa, sasa tutapata natija. Je, maulidi yalikuwepo kipindi cha Mtume au hayakuwepo? Tumeelewana vizuri? Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.